There's a lot of deals coming, you understand? Na ni jambo la kumshukuru Mungu kuliko tu ningekuwa nakaa nyumbani kama kawaida, nalala nakuja ofisini, nalala nakuja ofisini, ingekuwa kweli very tough. But me having like a timetable, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, inanisaidia sana, Director Onesmo. So I would really like to advise watu kufanya mazoezi. Do it for yourself, fanya kwa ajili yako. Have a body ambayo itakufanya ufurahie body yako mpya. Have a mindset ambayo itakufanya ufurahie maisha yako. That's how it works.
Na kitu kingine ambacho pia niwaambie wasichana au wanawake, unajua pia kufanya mazoezi pia kunaongeza sio nguvu za kiume peke yake. Kufanya mazoezi kunaongeza pia hata nguvu za kike, kwa sababu mimi nimekaa sana na kusoma vitabu na madaktari, nilikuwa naongea sana na watafiti last weekend, ni juzi, Ijumaa. Akaniambia kwamba mwanamke pia kama alivyo mwanaume ambavyo ana nguvu za kiume, mwanamke pia ana nguvu za nini? Za kike.
Za kike
Nguvu za kike za mwanamke ni zipi? Ni zile homoni. Ukiona sasa wanawake wengi wanapopata shida ya kitu kinachoitwa hormone imbalance.
ambazo ziko kwenye mwili. Mi mwenyewe nina hormone imbalance.
Sasa ile hormone imbalance sasa ndio inamfanya mwanamke anapoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa, au endapo anakuwa na ile hamu ya kufanya tendo la ndoa lakini ule ute ambao anatakiwa awe nao unakuwa haupo, kwa sababu wanakuambia yani kitendo cha kuwa contaminated wewe na kisi ya mwanaume, yani kisi moja ya mwanaume inaweza kukufanya tayari wewe ukawa wet.
Ya mwenza wako.
Sasa ukiona mwanamke una shida ya hormone imbalance, cha kuzingatia mojawapo ukiacha tiba za kidaktari ni mazoezi yako ya mwili.
Okay.
Akasema kwamba hayo mazoezi ya mwili pia yanasaidia kurekebisha mzunguko wa hedhi. Lakini hayo mazoezi pia yanamsaidia mwanamke kuondokana na tatizo la hasira za mara kwa mara.
Kwa mara na kweli.
Hayo mazoezi pia yanamsaidia mwanamke kuondoa chunusi, kwa sababu anapotoa jasho vile vinyweleo ambavyo ndio vinasababisha chunusi. Unajua chunusi zinatokana na vile vinyweleo kuziba.
Ah,
Sasa vikiziba yale mafuta, ndio maana ukiona ukikamua chunusi vinatoka vidude vimafuta na vina harufu.
vya njano.
Yale ni mabaki ya uchafu juu ya ngozi na majasho yale yana.
Ndio maana tunatumia cleanser na toner kusafisha ngozi.
Kwa hiyo mwanamke na msichana, ili uwe na nguvu za kike, jitahidi pia na wewe upate muda wa kufanya mazoezi. Unaweza usiende gym, ndani, vaa jaketi lako, weka mziki wenye spidi kali, cheza cheza, ruka ruka, cha muhimu utoke nini?
Cheza.
Jasho.
The advantage that a person gets akienda gym ni moja, Onesmo. Unakuwa motivated, by the way, na wengine wanachofanya.
Ukiona wenzako wanafanya lazima uje.
Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya, I was just walking 4.5 ile speed ya kawaida, and then the next treadmill kulikuwa na mdada anakimbia speed number 6. So I was like, "Oh my God, really? You can run like that?" Akaniambia, "Try it at first, bado utazoea." Na kweli nikawa nakimbia, na the more unakimbia, the more you burn a lot of calories. Na the other thing that I discovered, it makes you feel good. Yani mtu anaweza akaja na jambo hapo anakueleza, labda anatarajia utashtuka. Wewe unamwangalia tu mtu, he, huyu naye vipi?
Mazoezi yanaongeza hali ya kujiamini.
Anaongeza hali ya kujiamini, lakini pia the pain ambayo unaipata wakati unafanya yale mazoezi, hasa ukiwa na trainer, after walking away from that place unajihisi kama, yani wanasema born again, umezaliwa upya, kwa sababu unapoenda nyumbani unaoga, you refresh yourself. Kama mi nimeenda nyumbani nimeoga, I started putting all the makeup kwa haraka haraka. Nilibidi niende shopping, lakini muda ukuwa uniruhusu, nikaja hapa straight away. Kwa hiyo kuna hali ya maisha ambayo mimi nimejitengenezea right now ambayo naienjoy sana.
Lavidavi.